Msikilizaji wangu, karibu katika leo tutorial leo, ambao leo naenda kufundisha jinsi ya kutengeneza ya kuprint t-shirt, mifuko, bahasha kwa kutumia screen printing. Hii ni screen ambayo imeandaliwa maalum, tunatumia rangi tofauti tofauti, tuna print kwenye t-shirt, jezi, kama unavyoona, mifuko, mashati, tuna print kwa kutumia rangi. Kwa hiyo njia hii inaitwa screen printing. Basi kama kawaida yetu, fuatana na mimi mwanzo hadi mwisho tujifunze jinsi ya kuprint kwa kutumia screen printing, kwa kutumia rangi kwenye majezi, kwenye jezi, mfuko, t-shirt na sehemu nyingine ambayo unaweza zikaprintika kwa kutumia rangi. Ni rahisi na ni nafuu na uwezo ukatumia na haina gharama yoyote. Naitwa ROJAMILA DOMICIAN, content creator and nitatengeneza screen, na screen nitaitengeneza sentimita 15. Hii nimeshatengeneza 15 na nitatumia material ambayo ni kama wavu inaitwa Ruganza, na unauzwa dukani mita 4000, nusu mita na kadhalika kulingana na matumizi yako. Hii ni maalum kwa ajili ya printing. Kwa hiyo hapa nitabana, unaweza kutumia misumari vidogo vidogo ya inchi moja au nikabana na stapler kuhakikisha kwamba pande zote imekaza, haivutiki na hakuna mabonde mabonde au hakuna bubbles ambazo zimeamuka, zimeumuka. Kwa hiyo nitabana vizuri. Baada ya hapa, baada ya kujiridhisha kwamba nimeshabana screen yangu hii, nitachukua mkasi, nitaanza kukata taratibu kutoa hizi ambazo zimezidi, ambazo ni extra. Kwa hiyo baada ya hapa kukata, nitatengeneza vizuri. Kwa kufikia hapa screen itakuwa imekamilika. Kwa hiyo mimi naenda kutengeneza kuipaka material. Kwa hiyo kufikia hapa tayari mimi nitakuwa nimeshatengeneza muunganiko wangu au mchanganyiko wangu wa material haya ambao ndani yake kuna blue bond. Hii ni gudi ya kawaida kama ya fundi seremala, kuna sensitizers, kuna pigment. Kwa hiyo kwa mchanganyiko huu kwa jina moja kwa wale wanao print tunauita photo. Tunauita. Kwa hiyo baada ya kutengeneza mchanganyiko huu ambao nimeshakutajia vyote vilivyomo, kwa hiyo nitapaka kabisa kwenye screen yangu hii. Baada ya hapo nitakausha ili eneo langu ambalo nimelipaka. Ili eneo nitalikausha kwa kutumia dryer, na dryer hii ni unaweza kutumia ndogo au zile za kawaida za kwenye saloni. Kwa hiyo mimi nimetumia dryer ndogo. Kwa hiyo nitakausha pakauke. Baada ya hapa nimesha print, nimesha design na kuprint. Kwa hiyo nitakata ya maneno yangu nitayabandika juu ya screen ambayo nimeitengeneza, lakini ikiwa yamegeuzwa ili nikianza kupiga iwe kwa ndani yawe yanaonekana. Kwa hiyo hapa nitabandika huku juu, nitaweka mafuta ya taa. Baada ya hapa kubandika juu kwenye screen ambayo hapa nitakuja nichome sasa, niweke kwenye hii taa, ni taa maalum ya kuchomea. Kwa nikisha choma hapa tayari nitachoma kama dakika 5 au kwa kulingana na sekunde, kulingana na maandishi yangu. Kwa hiyo nitakuwa nahamisha mpaka maandishi yote yawe yamekuwa vizuri, yamechomeka tayari. Kwa hiyo hapo unaona nabadilisha. Kwa hiyo baada ya hapa mimi nitaenda, maandishi yatakuwa tayari yameshakuwa tayari, nitaenda kuosha. Kwa hiyo kwenye kuosha hapa nitaanza kusugua ya maneno yangu taratibu taratibu. Kwa hiyo baada ya hapa nitaanza kuyapuliza nikiwa na bomba hii la kupuliza ili nitengeneze haya maandishi yangu yaweze kubaki. Kwa hiyo kwa njia hii, kama utakuwa mara yako ya kwanza kuitazama video hii, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe kwanza kupata tutorial zetu tukiwa tuna post. Na tumeweza kuandalia mwendelezo wa mafunzo mbalimbali hapa katika channel yako, na utaenjoy kadri ya muda utakapokuwa unaenda. Kwa hiyo nikuombe usubscribe, ulike na comment ili usipitwe na video nyingine kama hizi ambazo zinalenga kufundisha vijana ujuzi tofauti tofauti ili waweze kujiajiri na kukwepa ile wimbi ambalo la ajira ambalo limekosa mtaani. Kwa hiyo baada hapa mimi nimeshaosha tayari, nimeshakausha haya maandishi yangu, nimeosha, nimekausha. Kwa hiyo hapa nakuja nachukua solar tape na bana huko pembeni ili nikiwa naweka rangi haya maandishi yasiwe yanaonekana kwenye nguo ambayo inaenda kuiprint. Kwa hiyo nitabana solar tape pembeni na kila neno ambalo litaenda kutokezea nitalibana kabisa kabisa vizuri pembeni ili niache haya maneno. Baada ya hapa mimi nitaanza kuprint. Kwa hiyo nitaanza na hili habi 7. Kwa hiyo nitatumia rangi ya kwanza ambayo ni nyeusi. Kwa hiyo nita print kwenye t-shirt kama process zote ambazo nimeshazipitia ambazo tulikuwa tunapitia. Kwa hiyo nita print vizuri, nitaweka rangi hii, nitahakikisha imekolea. Kwa hiyo nitaamsha, kwa tayari 7 tayari tumeshai print. Kwa hiyo na nitafuata hivi hivi tu mwanzo hadi mwisho ili niweze kuprint na nguo nyingine. Asante kwa kuitazama channel yako, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.